Katika kipindi cha miaka 5 mpaka 2027. Mnakumbuka eh? Lakini mimi nilivyopita kwenye matawi mwezi wa pili mwaka huu niliongea tena. Naeleweka vizuri eh? Na leo narudia tena hapa kuongea. Wazee wangu, mwezi wa pili wakati napita nilisema chama chetu tarehe 5 mwezi wa pili 2024 kilikuwa kinatimiza miaka 47 toka kizaliwe. Makofi mengi kwa CCM. Na tulifanya birthday kubwa kabisa ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu na maeneo yote. Na sisi hapa tulisherehekea vizuri kabisa. Lakini wakati mimi napita kwenye matawi nilizungumza haya yafuatayo. Hivi ili tawi gani? Ili tawi gani hili? Tuchukulie mfano hili ni tawi la Kilindoni, sio? Miaka 47 ya tawi la Chama cha Mapinduzi la Kilindoni, miaka 47 toka lizaliwe. Makamu wa rais amechangia, viongozi karibu wote wamechangia kidogo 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 wamechangia. Tumeshapata mifuko ya simenti zaidi ya 1500. Makofi mengi. Kwa bei ya hapa itakuwa na thamani ya zaidi ya milioni 30. Tunaelewana vizuri eh? Tumeshapata cubic mita 500 za mchanga ambazo kwa hesabu za haraka haraka cubic mita moja ukichukua tu shilingi 10,000, sawa, ni zaidi ya milioni 5. Tunaelewana vizuri eh? Tumeshapata zaidi ya cubic mita 400 za kokoto na 400 za mawe. Sawa eh? Kwa hesabu za haraka haraka hizi cubic mita 400 za kokoto ukichukua cubic mita moja 40,000, chukua 400 mara 40 ni zaidi ya milioni 16. Tunaelewana vizuri eh? Na mawe ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo tuna vifaa peke yake ambazo tayari vimeshakuwa mobilized. 30 jumlisha 30 jumlisha 10 na ngapi sijui 20 ni zaidi ya milioni 70 80. Makofi mengi. Tumesema tuanze na hivi vifaa sababu simenti haikai. Tumeelewana vizuri eh? Simenti haifanyi nini? Haikai. Kwa hiyo mifuko yetu 1500 tulichokubaliana au walichotoa amri kamati ya siasa ya wilaya kwamba kila kata ipelekewe mifuko 100. Tunaelewa vizuri eh? Mifuko 100 na mifuko 100 hiyo inakuja na miongozo kwamba mfuko mmoja katika ufyatuaji wa tofali kama tofali za nchi 6 zisipungue tofali 30 mpaka 35 kwa tofali ya nchi 6. Kwa tofali ya nchi 5 zitakuwa 35, 36 mpaka 40 hivi. Tunaelewana vizuri eh? Lakini mifuko hii wastani itafyatua matofali yasiyopungua 3500. Makofi mengi. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo ukichukua kata zetu 8 kwa mifuko 100 100 itakuwa ni mifuko 800. Sawa, inabaki mifuko 700. Tuna deni la mifuko 100. Hiyo mifuko 100 nimesema mimi nitajalizia, nipigeni makofi. Tunaelewana vizuri eh? Mifuko 100 nitajalizia ili nayo iwe 800. Matofali yakishafyatuliwa 3500, sawa, tutagawa tena mifuko 100 100. Tunaelewana vizuri? Kwa mujibu wa kanuni za ujenzi, mfuko mmoja unajenga tofali 50 za kulaza, tofali 60 za kusimama. Kwa tofali 3500 tulizonazo kwa kujengea mifuko 70 inatosha kujenga tofali 3500. Itabaki mifuko 30, itapigwa mkanda wa chini, mkanda wa juu, na ndo naweza tukamwaga zege jamvi. CCM oye! Kwa hiyo kwa idadi hii ya kokoto, kwa idadi hii ya mchanga, kwa idadi hii ya mawe, kwa idadi hii ya simenti, tuna uhakika boma letu litakuwa limekamilika. Naeleweka vizuri eh? Ndugu zangu, tulivyopeleka wazo hili Chama cha Mapinduzi mkoa na taifa, tukawaambia tunataka kutengeneza ofisi, wakatuunga mkono, lakini tumeletewa mchoro kutoka CCM taifa. Makofi mengi kwao. Kwa hiyo hapa mbele yetu na michoro. Sasa hivi hatuna ujenzi wa babashaji, sio?
Wa zamani yule, apiga hatua tano, hatua tano tu. Mpaka hapo basi, hapo hapo baba. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo wametuletea mchoro hapa, nitauelezea kidogo, maana sio rahisi kila mtu kuuona. Baadaye mtakuja kuona, maana yake michoro hii tutaiacha hapa. Mtakuja kuona, lakini kwa zile sifa nitakazotaja kwenye michoro hii, kila mtu atatosheka. CCM oye. Kwa ndugu zangu, tunakwenda kujenga majengo haya. Tunakwenda kujenga. Mmesikia hiyo lugha? Tunakwenda kufanya nini? Sijasema nakwenda kujenga. Naeleweka vizuri eh? Tunakwenda kujenga. Sote. Kama Mama Samia alishaanza kuchangia mifuko ya simenti na michoro hii, na sisi hapa tuna wajibu wa kufanya hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Ndugu zanguni, chama hiki sio cha mbunge. Naeleweka vizuri hapo? Chama hiki sio cha diwani. Chama hiki sio cha mwenyekiti wa halmashauri. Chama hiki sio cha kamati ya siasa ya kata. Chama hiki sio cha Ashraf hapa. Tunaelewana vizuri eh? Chama hiki ni cha wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumeelewana vizuri eh? Na kwa mujibu wa kanuni na katiba ya chama hiki, kila mwanachama ana haki sawa na mwanachama mwingine. Ndio maana nimesema hapa tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kujenga sote kwa pamoja. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Ndugu zanguni, mirefu wa mita 32. Naeleweka vizuri eh? Inawezekana nikisema mita 32 kwa kitu kigeni sana kwa watu. Chukua kile chumba chako nyumbani. We chukua tu sasa hivi, chukua picha ya chumba chako kile cha nyumbani. Kile chumba chako cha nyumbani wastani kina mita 3. Sawa eh? Maana ni futi 12. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ni mita 3. Kwa hiyo ukichukua kile chumba chako ambacho umeweka kitanda pale nyumbani cha mita 3, sawa? Unganisha vile vyumba viwe 11. Yaani viunganishe vile vyumba vyako 11 ndio unapata urefu wa jengo letu hapo. Nimeeleweka vizuri eh? Upana wa hili jengo ni mita 13. Chukua tena vile vile vyumba vyako viunganishe viwe 4.5. Ndio upana wa jengo letu hili. Naeleweka vizuri eh? Sasa ukichukua mita 32, 30 mara 10 ni 300. Naeleweka vizuri eh? 30 mara 10 ni ngapi? 300. Sawa? 2 mara 10 ni 20. Sawa? Kwa hiyo inakuwa 320. Naeleweka vizuri? Alafu 3 mara 30 ni 90. Naeleweka vizuri eh? 90 jumlisha 20 unapata 410. Kwa hiyo jengo hili lina area square meter 410. Nimeeleweka vizuri eh? Inawezekana 410 square meter nikikwambia kawa ni jambo la ajabu sana. Tafsiri yake ni nini? Kile chumba chako unachokaa kina square meter 10. Naeleweka vizuri eh? Ili kupata kujua ukubwa wa hii, unganisha vile vyumba vyako vile, sawa, vya square mita 10 10 vile viwe 42.5. Vyumba 42.5 ndio jengo hili moja. Naeleweka vizuri eh? Thamani ya jengo hili litakapokamilika litagharimu shilingi milioni 120. Makofi mengi kwenu. Nimefahamika vizuri hapo? Haya. Sasa twende kwenye vitu ambavyo vilivyomo. Mko mbali hamtaweza kuona, nitawapa tu vitu gani vimo. Hili jengo limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ofisi. Kwa tuna ofisi zifuatazo. Tuna ofisi ya kwanza ya mwenyekiti wa CCM wa kata. Tumpigie makofi. Ofisi hii ni kubwa, ina square mita 30. Ofisi hii itakuwa na meza 4. Kwa maana meza ya mwenyekiti wetu wa CCM wa kata pamoja na wenye viti wenza wake wale wa jumuiya. Watakuwa na uwezo wa kukaa kwenye ofisi yao hiyo, kwa sababu sio wote wanaofika kwa wakati mmoja. Tunaelewana vizuri eh? Ofisi hiyo ikikamilika humo ndani itakuwa ni ofisi kamili yenye tiles chini, gypsum ceiling juu, itakuwa na feni nzuri, itakuwa na AC. Tunaelewana vizuri eh? Itakuwa na red carpet. Tunaelewana vizuri eh? Ehe, lakini sambamba na hiyo itakuwa na TV kubwa ya inchi 60. Tunaelewana vizuri eh? Ehe.
Itakuwa na mashelf kwa ajili ya uwekaji wa nyaraka na dokumenti mbalimbali. Tunataka mwenyekiti wetu au wenyeviti wetu ngazi ya kata wanapokwenda ofisini waseme nakwenda wapi? Nakwenda ofisini. Naeleweka vizuri eh? Ofisi inayofuata ni watendaji wetu, katibu wa kata na makatibu wenzake wenza. Wao ofisi yao na square mita 40. Nimeeleweka vizuri eh? Ina sifa zile zile za kama za wenye viti wao kule. Tofauti yao kwamba wao ofisi yao itakuwa kubwa kutokana na majukumu yao, na wao wanakaa ofisini kwa muda mrefu. Naeleweka vizuri eh? Ofisi inayofuata au chumba kinachofuata, tunafahamu kwamba wakati wa vikao hawa wazee wanakaa ofisini kwa muda mrefu, masaa 4, 5, 8, wakati mwingine nyewe wenyewe mnafahamu, hasa nyakati zile za mwakani. CCM oye! Kwa hiyo kuna chumba maalum kimewekwa kwa ajili ya maandalizi ya chakula. Hatuhitaji viongozi wetu wende wakale vyakula magengeni. Kwa tuna chumba maalum kwa ajili ya kuandaa chai kidogo, chapati kidogo, maandazi, vitumbua, vinywaji, sawa? Matunda na vitu vingine. Chumba hiki kitakuwa kama jiko ambalo kinaweza kawekwa mtungi wa gesi kwa maana jiko au jiko la umeme, lakini kuna friji, kuna sinki nzuri la kwa ajili ya kuoshea vyombo, lakini kuna makabati. Na hapa atakuweko mtumishi maalum kwa ajili ya kutumikia viongozi. Makofi mengi kwao. Tunaelewana vizuri eh? Tunahitaji mwenyekiti au katibu akiingia ofisini anahitaji chai, awepo mtu wa kumletea chai wakati yeye anahudumia nini? Wana CCM. Naeleweka vizuri eh? Ofisi inayofuata tunafahamu tuna vikao vyetu vya kata, kamati za siasa za kata, lakini kwenye jumuiya tuna vikao vile vya kamati mbalimbali zile za jumuiya. Kuna ukumbi mdogo wa mikutano ambao unaweza kuingia kati ya watu 20 mpaka 25 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo vile vikao vya kamati ya siasa sasa vitakuwa vinafanyika wapi? Ndani ya ofisi ya kata. Tunaelewana vizuri eh? Ofisi hii sasa inaitwa International Conference Office. Kwa sababu gani? Ofisi hii pamoja na meza kubwa ambayo inaweza wakakaa watu wa 25, lakini katika ofisi hii kutafungwa mifumo ile ya mawasiliano. Kwa hiyo inawezekana kamati ya siasa ya Kilindoni hapa ya kata inataka kuwasiliana na kamati ya siasa ya kata moja kule Chemba. Hatuhitaji kwenda Chemba, hatuhitaji kupiga simu. Tunabonyeza tu TV yetu pale pap ya nchi 60, tunaingia kwenye Zoom meeting na wale kule wanabonyeza, wao wanatuona na sisi tunawaona. Halo, wapi? Chemba, Chemba, Kilindoni, Kilindoni. Mwenyekiti wa kule anafungua kikao cha huku na mwenyekiti wa huku anafungua kikao cha Chemba. Makofi mengi. Lakini hii inatupa fursa sasa kwamba mimi kuwepo kwenye kikao cha kamati ya siasa cha kata yangu ya Kilindoni sio lazima niwepo. Sio lazima niwepo hapa Kilindoni. Mwenyekiti hapa kuendesha kikao sio lazima awepo Mafia. Mwenyekiti ana safari zake. Inawezekana leo yuko Dubai, ni siku ya kamati ya siasa ya kata yake. Tumeelewana? Anakwenda kwenye Zoom room kule Dubai, na huku nyinyi mnaingia kwenye chumba hiki cha mikutano, Zoom meeting, mnafungulia pale, mwenyekiti tuko tayari kwa ajili ya kikao, mnamuona na yeye anawaona. Jamani, kikao kimefunguliwa, ajenda ya kwanza, yeye yuko kule, katibu anasoma na mnajadili na yeye anasikia, kila kitu kinakuwa wazi. Tunaelewana vizuri eh? Huko ndiko tunako nini? Tunakokwenda. Na inawezekana, na ndivyo inavyofanyika sasa hivi duniani. Si mnaangalia TV hapa? Mpira unachezwa Mwanza, unauona huoni? Sauti unaipata uipati? Kinachokosekanika pale kwamba wewe sasa unaposhangilia kumwambia wewe nani Juma Kaseja hapo umekosea, wao hawawezi kusikia. Umeelewa? Pale unapopiga kile Mzize kakosa, wao hawasikii kule. Kwa hiyo tunarudisha tu mrejesho kwamba sasa na wewe ukizungumza, nyie washangiliaji wa huku kwenye vibanda umiza na wao wasikie. Tunaelewana vizuri eh? Kwa ni swala la kulinki hiyo mifumo na hayo mawasiliano. Kwa ndugu zanguni, huko ndiko tunakokwenda. Chama cha nini? Cha Mapinduzi. Na ndugu zanguni, inaanzia na Mafia. Makofi mengi kwangu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo kaka, baada ya mwaka mmoja Hata nikiwa nchi gani, nashiriki vikao vyote vya kamati ya siasa ya kata. Nitashiriki tu kwa sababu mifumo isi ipo. Kwa hiyo huniongopei kitu tena. Na tunataka tufanye utaratibu hata vikao vya kamati zile za madiwani ikiwezekanika zije kufanyikia hapa. Ili na mimi niweze kuhudhuria na kushiriki kwenye vikao vya kamati za madiwani. Tunakaa pale hata kama niko London, Sweden, wapi Canada. Jamani, leo ni kamati ya siasa ya fedha. Kamati ya fedha ya halmashauri, na mimi nashiriki. Na ndivyo wanavyofanya duniani kote. CCM oye. Kwa tutakuwa na ukumbi huo ambao sifa zake ni kama zile ofisi nilizozitaja. Tunaelewana vizuri eh? Lakini tuna ofisi nyingine ambayo itakuwa ni store. Tumeelewana eh? Kila kizazi chetu kitakachokuja tukikamilisha ujenzi huu watasema palijengwa enzi ya nani? Enzi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Enzi ya nani? Enzi ya mbunge Kipanga. Makofi mengi kwangu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tunahitaji vile vile kwenda kufanya ukaguzi wa eneo letu ili kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatiliaji wa karibu ili ndoto hizi na nia hii nzuri ya Dr. Samia tunaitekeleza kwa vitendo. Kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye. Wazee wangu, ndugu zangu, kwenye ajenda ya pili naomba nisimamie hapo. Imeeleweka vizuri eh? Ajenda ya tatu na ya mwisho, niseme nisiseme? Sema. Vifua mnavyo? Maana sasa nataka kuzungumza sasa hivi ni siri. CCM oye. Ndugu zanguni, wiki iliyopita ilikuwa tarehe